Makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya wizara kwa mwaka 2024/25. Katika bajeti hii wizara imeomba kuidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 627, ambapo shilingi bilioni 69 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi 558 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Bajeti hiyo ni pungufu kwa shilingi bilioni 128 sawa na asilimia 17 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana 2023/2024. ACT kupitia Baraza ya Kivuli la Mawaziri tumeisoma na kuichambua bajeti hii ili kuona kama itaendana kutatua changamoto sugu zinazowakabili sekta ya maji nchini kwetu. Katika uchambuzi wetu wa bajeti hii ya 2024/25, utekelezaji wa bajeti iliyopita ni wazi kuwa ilikuwa na ubadhirifu, kutowajibika kwa viongozi wanaoendelea kufanya taifa kukosa huduma bora za maji. Aidha, mwenendo wa bajeti kushuka kwa bajeti tunaonyesha kuwa kero na matatizo kuhusu huduma za maji mijini na vijijini yataendelea kuwepo kwa miongo kadhaa mbele. Katika uchambuzi wetu wa hotuba ya bajeti tumeona tuangazie maeneo 6 kutoka kwenye hotuba ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024. Katika hoja zetu, hoja ya kwanza ambayo tumeiona kupitia Wizara ya Maji ni kwamba kasi ndogo ya usambazaji wa maji na upatikanaji duni wa maji mijini na vijijini. Tumekuwa na kasi ndogo sana ya usambazaji wa maji ukiangalia mijini na vijijini. Ukiangalia upande wa mijini kumekuwa na upatikanaji wa maji kwa mgao, kwa siku na kwa masaa. Tumekuwa tukieleza kuwa mahitaji ya maji kwa umma yanaongezeka kwa asilimia 7 kila mwaka, lakini uzalishaji wetu wa maji umeongezeka kwa asilimia 2.6. Kwa mwaka wa 2024/25, sababu kubwa ya uzalishaji kuwa chini ni uwezo mdogo wa Wizara ya Maji kusimamia miradi mbalimbali ya maji na ufinyu wa bajeti. Hii kutokana na miradi mingi ya maji kutokamilika kabisa au kuzalisha kiwango kidogo cha maji. Kwa mwaka wa fedha 2025, uzalishaji wa maji nchini ni asilimia 58 tu ya uhitaji wa maji wa wananchi, hivyo kusababisha tatizo la upatikanaji wa maji au tatizo la mgao wa kupelekea wananchi kutumia muda mwingi na gharama kubwa kutafuta maji. Ukiangalia hali ya upatikanaji wa huduma za maji safi na salama vijijini ni asilimia 79 tu, na asilimia hizo zinatajwa kwa maana miradi iliyofika sio upatikanaji wa huduma za maji. Taarifa ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa inaonyesha miradi ya maji iliyowekezwa vijijini takribani asilimia 38 haifanyi kazi kwa ufanisi au imekoma kabisa kutoa huduma, na zaidi ya vijiji 497 nchini Tanzania havijafikiwa na miradi wowote wa maji. Aidha, ukisoma katika ripoti ya CAG inakazia hoja hii kwa kuonyesha kuwa mamlaka za maji zina upungufu mkubwa wa kuzalisha maji kwa asilimia 9 hadi 92. Uzalishaji umeshuka kwa siku katika mamlaka, kati ya mamlaka 36 ni mamlaka 31 tu ambazo zilikaguliwa na zikaonyesha kwamba zina upungufu mkubwa katika uzalishaji wa maji. Na mamlaka hizo ni kama kwa mfano Bariadi, Dodoma, Tanga, Namtumbo, Arusha, Tabora, Mtwara na nyingine nyinginezo. Kwa upande wa maeneo ya mijini ni asilimia 98 tu. Ukishuhudia upotevu mkubwa wa maji na udhibiti mdogo wa maji taka kutokana na ubovu wa miundombinu na usimamizi usioridhisha. Katika hotuba ya Waziri wa Maji za kila mwaka zinaashiria kutaja orodha ndefu ya miradi iliyotekelezwa kutokamilika kwa muda mrefu. Kwa mradi wa maji Kwa mfano, mradi wa maji Kagongwa, Isaka kwenda katika vijiji vya Mwaluguru, Kilimbu, Butondolo na Ligomolo, mradi wa maji Ruangwa na Chingwea, mradi wa maji Mkinga, Horohoro, mradi wa maji Morung'anya, Morogoro vijijini, mradi wa maji Ukiriguru, Sumve hadi Kolumije ni miongoni mwa miradi ambayo kama ingekamilika kwa wakati ingepunguza uhaba wa upatikanaji wa maji kwa wanavijiji. ACT Wazalendo tunaitaka serikali itoe ruzuku kwa mamlaka za maji na usafi wa mazingira ili kuziwezesha kupanua usambazaji wa maji na kuboresha miundombinu katika maeneo yao. Aidha, wizara isimamie uwajibikaji wa mamlaka hizi na kuwachukulia hatua watendaji na wasimamizi wanaozembea katika kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji kwa wananchi unafikiwa. Lakini pia kumekuwa na mwendelezo wa uzembe na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji. Kumekuwa na wimbi kubwa sana ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji inayopelekea ucheleweshaji wa upatikanaji wa huduma za maji katika maeneo husika. Kila mwaka ukaguzi wa matumizi ya fedha zinaidhinishwa na serikali kwa ajili ya miradi mbalimbali. Wizara hii imekuwa ikikutwa na hoja zenye thamani ya mabilioni ya shilingi zilizotafunwa. Kwa miaka mitatu mfululizo, ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali zimeonyesha ubadhirifu huo. Ripoti ya mwaka 2021 ilionyesha kulikuwa na fedha kiasi cha shilingi bilioni 37 na dola za Kimarekani milioni 6 ambazo zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu. Katika ripoti ya mwaka 2021-2022 imeonyesha hoja zenye thamani ya shilingi bilioni 139. Mwaka ulioishia Juni 2023, CAG ameonyesha maeneo ya uzembe yaliyosababishia mamlaka mbalimbali hasara. Kwa mfano, mradi wa uchimbaji visima Kigamboni ameonyesha kati ya visima 20, visima vilivyochimbwa ni visima 7 tu. Vilivyocheleweshwa kumalizika ni visima 13 ambazo pia zimesababisha ongezeko la gharama ya shilingi bilioni 7.97 na visima 13 vyenye thamani ya bilioni 17.2 vilivyobakia havikuwa na uhakika wa kumalizika, hali iliyoelekea mradi kusitishwa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo miradi inasitishwa. Miradi ya maji visima 20, lakini mwisho wa siku vinachimbwa visima 7 tu, visima 13 vilisitishwa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo hii ilipelekea wananchi kukosa maji. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Songea ulisitisha kutokana na mkandarasi kukiuka masharti ya mkataba wakati jumla shilingi milioni 94.39 tayari zilikuwa zimetumika kwenye fedha zilizokuwa zimetengwa kwenye mkataba. Jumla shilingi milioni 596 na kazi ambazo hazijakamilika zikagairishwa kuwa shilingi milioni 502. Mamlaka maji safi na mazingira Moshi imefanya malipo ya motisha ya kila mwezi kwa kazi ya ukusanyaji wa madeni tu bila idhini ya bodi kiasi cha shilingi milioni 422 kinyume na sheria. Waziri hajaliambia bunge ni hatua gani waliochukuliwa kudhibiti uzembe na ubadhirifu katika miradi ya maji. Katika sekta ya maji kumekuwa na mwendelezo wa janga hili. Serikali ya CCM imekuwa ikiwalinda wazembe na wabadhirifu wanaosababisha taifa hasara na kudororesha sekta ya maji. Hiki ni kiwango kikubwa cha ubadhirifu katika sekta ya maji. Maendeleo ya sekta hii na upatikanaji wa maji hauwezi kufanikiwa kwa ubabe, kwa maneno matupu, bali kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo. Kutokana na kasoro zilizojitokeza katika matumizi mabaya ya fedha za umma, tunamtaka waziri wa maji ajitathmini kama anafaa kuendelea kuongoza wizara hii muhimu kwa maslahi mapana ya wananchi. ACT Wazalendo inaitaka serikali kuwajibisha wakandarasi, watendaji na watumishi wote waliohusika na uzembe huu. Gharama kubwa kubambikiwa ankara bills na ucheleweshaji katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, tunaona jinsi ambavyo mkataba uunganishwaji wa maji umekuwa ni gharama kubwa sana kwa wananchi, lakini pia kumekuwa na ubambikaji wa bili kwa wananchi. Ukisoma katika sheria ya maji inasema kwamba mkataba wa huduma za wateja katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira unaeleza kuwa mteja anaunganishiwa na huduma ya maji ndani ya siku 7 baada ya kufanya malipo, na kama zikipita basi mteja atatakiwa kulipwa fidia ya shilingi 5,000. Naomba ndugu waandishi wa habari, hili lieleweke kwenu na wananchi pia waelewe hili kwamba unapocheleweshewa uunganishaji wa maji ndani ya siku 7, kinachofuata ni fidia, unatakiwa ulipwe shilingi 5,000 kila siku baada ya zile siku 7 kupita. CAG ameonyesha mamlaka za Dar es Salaam, Geita, Mwanza na Tanga. Ucheleweshaji wa kuunganishiwa maji wateja wapya ni kati ya siku 5 mpaka siku 408. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona nyinyi wenyewe. Unacheleweshewa uunganishaji wa maji ndani ya siku 7, inaenda siku 5 mpaka siku 408 hujaunganishiwa maji. Hii ni adha kubwa sana kwa wananchi wetu ambao wanajitahidi wapate maji lakini hawapati kwa wakati. Aidha, hali hiyo inahusishwa na uhaba wa vifaa, hasa mabomba, mita mipya za maji kwa ajili ya kufanya uunganishwaji mpya wa maji. Vile vile kuna ombwe kubwa sana katika bei ya kuunganishiwa na huduma ya maji. Mpaka sasa hakuna bei elekezi ya kuunganishiwa maji. Ukiangalia katika Wizara ya Nishati ya Umeme kuna bei elekezi ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kuunganishiwa au kuwekewa umeme, lakini katika Wizara ya Maji hakuna bei elekezi. Na mwisho wa siku, kwa mfano ukiangalia katika huduma za umeme vijijini, bei elekezi ni kuanzia shilingi 27. Kwa nini huduma ya maji haina mfumo kiasi kwamba watu wanalazimika kulipia mpaka 300,000 na zaidi ya hapo? Kwa hiyo tunaomba jambo hili lizingatiwe na serikali katika maeneo mbalimbali. Wananchi wamekuwa na malalamiko ya kubambikiwa bili, kulipishwa zaidi ya matumizi ya wateja. Mteja anataka kujua bili yake ya maji, lakini bili imekuwa kubwa kuliko matumizi halisi. Kwa hiyo basi, mkataba wa huduma kwa wateja unataka mteja anapolalamika dira irekebishwe ndani ya siku 7. Dira irekebishwe au ibadilishwe, lakini haifanyiki hivyo. Kwa hiyo basi, ACT Wazalendo tunaunga mkono mfumo wa mita za malipo kabla. Tunaitaka serikali kugharamia mita hizo, kwa sababu sasa hivi kuna mita ya mfumo wa kulipa kabla, yaani ulipe bili ya maji kwa uhalisia halisi. Kwa hiyo sasa tunaitaka serikali kugharamia hizi mita kwa ajili ya wananchi, na pia sisi kama ACT tunaiunga mkono Mita ya malipo kabla. Tunaitaka serikali itangaze pia bei elekezi na iwe nafuu kwa wananchi kuunganishiwa na huduma ya maji mijini pamoja na vijijini. Vile vile katika hoja nyingine, kufuatia bajeti ya Wizara ya Maji, kucheleweshewa kukamilika kwa miradi ya maji. Ndugu waandishi wa habari, miradi ya maji imekuwa ikichelewa sana. Kuna miradi ambayo inaweza kukaa hata miaka 3 haijakamilishwa. Wakati huo wananchi wana kilio kikubwa kwa ajili ya maji, hawajafikiwa na maji. Kwa hiyo sasa tunaiomba serikali iweze kufanikisha miradi kwa wakati ili wananchi wapate maji kwa wakati pia. Serikali ya CCM kuanzisha miradi mingi kwa mkupuo na kuiacha njiani, kumaliza bila kutoa maji. Wakati mwingine miradi imeanzishwa mikubwa, lakini hii miradi inapoanzishwa unakuta maji yanatoka siku ya uzinduzi tu. Baada ya uzinduzi maji yanakuwa yameishia hapo. Na wakati huo ukiangalia gharama iliyotumika katika ujenzi au karabati katika mabwawa, katika mabomba, unakuta ni gharama kubwa. Na maji, maisha ya maji yanakuwa ni ndani ya siku moja, siku mbili au ni miaka 3, maji yanakuwa yameishia hapo. Waziri wa Aweso ameliambia bunge kuwa wanatekeleza miradi chungu nzima kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, mamlaka za mabomba, mabonde, mamlaka za maji na usafi wa mazingira, uchimbaji wa visima na miradi katika kamisheni za mabonde mbalimbali. Hata hivyo, ipo miradi mingi mikubwa mpaka sasa haijakamilika licha ya kuchukua muda mrefu sana. Kwa mfano wa maji wa Same Mwanga Korogwe ambao ulianza toka mwaka 2014. Ni masikitiko makubwa kama mradi ulianza 2014 lakini leo tunazungumza 2024 mradi haujakamilishwa, na ulitarajiwa kukamilishwa mwaka 2017, hadi sasa haujakamilika. Hata hivyo, CAG amebaini uzembe na mapungufu katika mamlaka za maji upande wa Dar es Salaam, Karatu, Kahama, Shinyanga, Njombe, Songea na Lindi katika kusimamia kukamilika miradi ya maji haya. Mfano, upande wa Dar es Salaam, mradi wa upanuzi wa laini ya Ubungo Msakuzi Kaskazini ikijumlisha ukanda wa Kitopeni na ukanda wa Mashikano kwa asilimia 53 na 69. Ukanda wa Magomeni miradi 37 ya upanuzi iliyopangwa haikufanyika. Na katika miradi 36 ya kubadilishana mitambo ni miradi mitatu tu. Ni miradi mitatu tu iliweza kukamilika. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Njombe, ucheleweshaji wa zaidi ya miezi 8. Ucheleweshaji wa zaidi ya miezi 8 katika kuanzisha mradi wa ujenzi wa mitambo ya maji taka katika mji wa Ngalanga wenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Mamlaka ya maji safi Kahama Shinyanga ilibaini ucheleweshaji wa miezi 4 kwenye kuanzisha mradi wa upanuzi wa bomba la kusambaza maji kutoka skimu ya maji ya Ziwa Victoria hadi miji ya Malampaka na Malya. Wananchi wanataka maji. Wamechoka maneno ya serikali ya CCM. Serikali inasuasua kumaliza tatizo la maji kwa sababu ya bajeti finyu. Wizara muhimu kama hii inaidhinishiwa shilingi bilioni 558 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ni dhahiri kuwa itachukua zaidi ya miaka 50 mbele ili kumaliza tatizo la maji.
ACT Wazalendo tunataka wizara itenge trilioni 2 kila mwaka, yaani trilioni 10 kwa miaka 5 kumaliza kabisa tatizo la maji. Kumekuwepo na hasara kubwa ya upotevu wa maji takriban bilioni 324. Upotevu wa maji ni kipimo muhimu cha ufanisi na utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa kutathmini kiasi cha maji kinachozalishwa au kununuliwa, lakini kupotea kabla ya kufikia wateja. Upotevu wa maji huwasilishwa kwa asilimia na kutathminiwa kwa kutoa kiasi cha maji kilichouzwa kwa watumiaji kutoka kwenye mamlaka ya kiasi kilichozalishwa au kununuliwa. Sababu zinazochangia upotevu wa maji ni pamoja na uchakavu wa miundombinu ya zamani iliyosababisha uvunaji wa maji, uunganishaji haramu. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji imeweka kiwango cha upotevu wa maji kinachokubalika kwa kisizidi 20%. Ndugu waandishi wa habari, sisi wenyewe tumekuwa tukishuhudia huko barabarani maji, mabomba yanamwagika, maji yanavuja kila sehemu. Lakini kuna kiwango maalum cha uvujishaji wa maji ambayo ni 20%. Kiwango hicho kinapozidi, ina maana ni hasara kubwa kwa serikali. Hata hivyo, hii ilibainishwa na CAG katika ripoti yake ambayo inasema kwamba kiwango cha uvujishaji wa maji kilizidi kutoka 20% mpaka 65% kwa maeneo yafuatayo. Kwa mfano, Kigoma ilikuwa 65%, Dar es Salaam 42%, Mtwara 48%, Mwanza 34%. Upotevu huu umekuwa ukirudia rudia na kuongeza hali inayosababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 162, huku mwaka uliopita ikisababisha hasara ya shilingi bilioni 162.14. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufanya ukaguzi na ukarabati wa miundombinu ya maji kama vile mita, mabomba, matanki, kuzuia upotevu wa maji na pia kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa wananchi unafikiwa kwa wakati. Pia mamlaka zichukue hatua za haraka kufanya ukaguzi na ukarabati katika maeneo ambayo yana uvujishaji na upotevu wa maji. Vile vile kumekuwa na mifumo mibovu ya maji taka katika miji. Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukishuhudia hata mitaani kule maji machafu yakitiririka kwenye mitaro. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na mifumo mibovu ya utoaji wa maji taka ndani ya miji yetu. Huduma ya usafi na mazingira ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira bora na kuepusha maradhi yanayoweza kusababishwa na uwepo wa maji taka katika mazingira yetu. Ili kuweza kuondokana na milipuko ya magonjwa kama vile magonjwa ya matumbo, kipindupindu, mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zinalazimika kutoa huduma za usafi wa mazingira pamoja na kuhakikisha matibabu salama, utupaji wa maji taka katika maeneo ya huduma angalau kufikia 40%. Hii pia imeonyeshwa na imebainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira 12 zilikuwa hazijaanza kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya usafi wa mazingira. Aidha, mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zilizochelewa kujenga miundombinu ya maji taka ni pamoja na Karatu, Makambako, Mtwara, Bariadi, Bukoba, Kahama, Kigoma, Korogwe, Kyela, Lindi, Shinyanga na Babati. Hali ya sasa kwenye miji yetu inatia shaka sana. Kuna miundombinu mibovu kuweza kuondosha maji taka. Ni jambo la kawaida kukuta maji taka yanatiririshwa mitaani. Mifano, mitaro kutofunikwa, uvujaji wa mitaro na matenki ya maji taka imezoeleka hasa hapa Dar es Salaam. Wakati wa mvua maji taka hutiririshwa, jambo ambalo ni hatari sana kwa afya. Afya za Watanzania zimekuwa mashakani kwa sababu ya utiririshaji wa maji taka ambazo zinaelekea mpaka kwenye makazi ya watu. Mfumo wa sasa wa uondoshaji wa taka, maji taka kwa kubeba magari ya bowser sio mfumo salama kabisa. Hakuna miundombinu imara iliyojengwa kwa ajili ya kuondokana na changamoto ya maji taka kusambaa mitaani na kusababisha milipuko ya magonjwa katika miji kama Dar es Salaam, Tanga, Mwanza. Hali ya tafiti zinaonyesha ili kupata ufanisi katika usimamizi wa mifumo ya ukusanyaji wa taka tunahitaji bajeti ya kutosha. Bajeti ya serikali ya mwaka huu iliyotengwa kwa ajili ya usimamizi wa mifumo ya taka pia ni finyu sana. Ndugu waandishi wa habari, tumeshuhudia na tumeona haya magari yakiwa yamebeba maji taka, lakini wakati mwingine tunashuhudia haya magari yanatiririsha maji machafu hata barabarani. Haya maji yamekuwa si salama kwa maisha ya Watanzania kwa sababu yanaweza yakasababisha milipuko ya magonjwa kwa wananchi. ACT Wazalendo tunaitaka serikali iongeze jitihada ya kibajeti na kiusimamizi katika uboreshaji wa miundombinu katika miji ili kuwezesha mifumo ya maji taka ya moja kwa moja kwa kujenga mitaro mikubwa. Aidha, hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa wabebaji wa maji taka watakapobainika kutiririsha maji taka mitaani. Tunapoelekea kuhitimisha hotuba hii, uchambuzi wetu unaonyesha kuwa mwenendo wa bajeti ya maji haulengi kumaliza tatizo la maji nchini. Ni masikitiko makubwa kama tunakuwa na bajeti ambayo bado hailengi kumaliza tatizo la maji kwa wananchi wake. Miradi mingi bado haijakamilika. Miradi mingi iliyokamilika haitoi maji, lakini bado kasi ya wananchi kuvuta maji ni ndogo kwa sababu ya gharama kubwa ya uunganishaji wa maji. Kutokana na gharama kubwa za uunganishaji na huduma hiyo, hivyo mapendekezo yetu kuwa serikali iongeze bajeti ya maji ambayo sisi kama ACT tulipendekeza kila mwaka iwe trilioni 2, lakini ndani ya miaka 5 iwe trilioni 10, kwa sababu tunataka Nchi yetu iondokane na tatizo la maji. Hivyo tunaamini kwamba serikali itakapotenga trilioni 10 kwa miaka 5 kukamilisha hili, ndipo tutajua kwamba kweli na nia ya kutokomeza changamoto ya maji. Na ni aibu kama taifa miaka 63 ya uhuru nchi bado ina shida ya maji. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Tunakaribisha maswali mawili.